Bora wa msimu mpaka sasa hivi nitakwambia ni Shomari Kapombe.
Wa kulia.
Yani sihitaji hata kutumia sijui nini wala nini. Performance iko pale, yani inaonekana.
Yeah.
Kuna muda una perform watu wanakusifu, kuna muda unashuka watu wanakukosoa.
Kabisa.
Mimi nadhani sina nyongeza.
Asante sana sana. Tupo na ili tutazame pia kabisa Mtabe.
Tupo na Mtabe mzee. Sawa, tupo na Mtabe na naendelea kusisitiza pia hata washambuliaji wakikosa magoli vile vile tuangalie na performance zingine, si ndio hivyo? Tukubaliane, tusije tukamhukumu Dube kwa sababu tu atika bali, lakini kuna muda anakimbia tu vizuri pale mbele.
Mikimbio sio?
Mikimbio sio?
Maanake wachambuzi wanasema wanaangalia mikimbio pia.
Wana tupo na Mtabe ambapo dunia ya sasa kila kitu kimekuwepo zaidi kwenye kiganja, msikilizaji, na kama ulishindwa kusoma wakati ule ama wakati fulani, bado muda wa kusoma unao.
Ndio.
Tumia app ya Mtabe. Mtabe imekuja kurahisisha zaidi kubadilisha hali ilivyo kwa hivi sasa, kwa maana kupata kozi mbalimbali, kupata darsa ya kutosha ambazo zinaandaliwa na Mtabe zikifundishwa zaidi kwa lugha ya Kiswahili. Pakua Mtabe app kupitia App Store na Play Store uanze kusoma mtandaoni. Jambo hili ni rahisi zaidi, unaweza ukatembelea tovuti ya www.mtabe.co ama ukapiga 0674 33 50 83. Na sisi Mkali tunasema tunabukua Mtabe.
Na Mtabe.
Na
Kamanda, kuelekea hii mechi ya Yanga na Singida Black Stars, kiukweli ukipitia mitandaoni huko watu kile ambacho wanakiandika wanakwambia ndugu wawili wanacheza. Ni vitu ambavyo mimi binafsi sipendi kuvisikia sana, lakini haviepukiki, lazima inabidi tuvivumilie tu.
Inabidi uvumilie tu wewe. Yeah.
Hizi hoja zinaibuka sana na mwisho wa siku inafika hatua hata ladha ya game yenyewe inapungua.
Uko sahihi.
Pengine
Kwanza kwa nini upende?
sifurahishwi tu.
Kwa nini? Sitakuwa na sababu.
Unajua kuna ushai kusikia unaangalia mechi alafu mtangazaji anakwambia hii mechi ni tangazo bora kuhusu ligi fulani. Sasa
Kwani hawa ni ndugu wawili?
No, sio ndugu, lakini kuna lazima tuwe wa kweli kwamba kuna wakati kuna mazingira.
Maana mimi sipendi hii kauli ya ndugu wawili.
Kwa nini sio ndugu?
Sipendi hii kauli.
Kwa nini sio ndugu?
Kwani wana undugu Singida na Yanga?
Wote sisi ni
Wanao.
Wana undugu.
ndugu. Watanzania wote ni ndugu.
Yaani
Tena kule Singida tuna Watanzania wapya. Sisi ni ndugu kaka.
nimrahisishie tu. Nimrahisishie tu. Kuna mtu yuko kule kwa makubaliano.
Sasa mimi nilikuwa ninachokitafuta ndio hicho. Basi sawa, tuendelee kamanda.
Ndio hicho nasema kwamba yani yeye
Hawa ndugu kaka.
Ndugu.
Tena ndugu wa damu. Sio ndugu tu, ndugu wa damu.
hofu ya Mkai ni kwamba
Ndio maana timu moja inasajili alafu nasema tumesajili kwa makubaliano na Yanga.
Mimi nashukuru
Hawa ni ndugu wa damu kaka. Kama wenyewe wanasema sisi tumesajili goalkeeper kwa makubaliano na Yanga, makubaliano maalum.
kwani
Sio kutoka Yanga.
We nani kaka?
hiyo kusaini goalkeeper kwa makubaliano maalum, wewe unasahau Fei alisajiliwaje?
Yaani we ni nani? Uje hapo useme sio ndugu. We nani?
yani
Fei alitolewa kama zawadi kama mnakumbuka.
unasikia kamanda unaendelea kuzungumza. Niliweka mtego lakini jemedari akisema huu mtego hapana.
Umeelewa?
Ndugu hawa.
Ni ndugu.
Wa damu sio ndugu, wa damu.
Ndugu wa damu.
Ndio maana watu wanasajili alafu wanasema tumesajili kwa makubaliano na
Kwa makubaliano.
Na katika hali ya kawaida
klabu ya Yanga.
Naam.
unajua hivi vitu vipo. Kwa mfano leo hii moja ya wamiliki wa Man United, Sir Jim Ratcliffe, yeye timu yake kwa mujibu wa historia yake hasa ni Chelsea.
Yeah. Yeah.
Ndio timu yake hiyo. Lakini leo yuko Man United.
Okay.
Sawa. Ila sasa
Hiyo timu kaka ukihitaja mimi naumwa.
ule ukweli mechi hiyo kama ambavyo tumesema watu wanasubiri, na kocha mkuu wa Young African Miloud Hamdi yeye
Maana Brighton anatufunga goli 5 ndani ya wiki mbili, wiki moja.
Hakuna mahali ambako Sir Jim Ratcliffe utakuta labda yeye ni mjumbe wa Board of Trustees ya Chelsea, alafu yuko Man United.
amesema wao wanaenda kufanya mwendelezo wa kile ambacho wamekifanya katika mchezo uliopita, na kama unakumbuka mchezo uliopita walimsagia mtu kunguni ya kutosha kabisa. Kwa hiyo leo anasema wanaendeleza pale walipoishia.
Huwezi kukuta hiyo hali. Ama huwezi kukuta kwamba mtu siku anajitokeza mzee wenu yule Ken Bates.
We must take all the game the same, so we take this game very seriously and we try to
Kumbuka mzee Ken Bates.
Yule ndo alimwongezea timu tajiri wa Kirusi.
prepare a very good thing this game because that's another strong game coming.
Anajitokeza anasema kwamba jamani, unajua ile Crystal Palace ile hawana uwezo kwa sasa hivi, sisi tunamchukua huyu nani Reece James tumpeleke pale akawasaidia.
We don't must to have too much confidence. We must to be very seriously to play this game also for the other game, not again only for against Singida, but we must to be very serious and not have
Huu ndugu wa damu unapunguza ushindani uwanjani.
Punguza ndio.
too much confidence. We must forget this game against KMC and we must to prepare games
Tuwe kweli, unapunguza, yes. Unapunguza.
Lakini mechi iliyopita ilikuwa na ushindani sana.
after game. We win 6 against KMC and Singida lose 2-0.
Kila mtu aliona goli la Pacome damu na nyama.
But
Na ndio inawezekana labda ndio mechi inasemekana mtaani huku tunaposema ndio mechi iliyomuondoa kocha.
Sio aliondoka kocha na msaidizi wake.
Ule ushindani ule msaidizi wake na ngumu zilipigwa.
Lakini hatuna uhakika. Ni maneno ya kusadikika.
Kwani haya tuliyosema hapa, huyu amesema amechukua mtandaoni, si ndio kama hayo?
Yeah.
Kwa hatuwezi kuyaacha.
Yeah.
Kama hatuwezi kufungua klabu tukachagua walevi.
Ule ni mtaa mwingine.
Tukishafungua klabu kila mwenye hela awe amelewa.
Lakini mechi ilikuwa na ushindani.
Usiseme wewe hela yako umeuzia nguruwe bwana. Wewe ndio ulipata kwenye wewe ukishafungua klabu
Hatuitaki.
Lakini kamanda, huu ndugu hauna upangaji wa matokeo.
mlevi haje alewe. Kwisha.
Of course hatuna ushahidi, lakini hatuna ushahidi wa upangaji wa matokeo na ni makosa kujaribu kusema kwamba huwa matokeo yanapangwa, lakini ukweli ni kwamba inapunguza integrity ya shindano.
Okay.
Unajua mashindano lazima yawe na integrity, na ndio maana leo hii akijitokeza mtu kwa mfano anazungumza kitu kuhusu marefa na yeye ni kiongozi, kama hawezi kukisubstantiate, kukitolea ushahidi, anachukua adhabu, kwa sababu wewe kwa nafasi yako ukiongea, maneno yako yanachukuliwa kwa kuhusiana moja kwa moja na kile ambacho kinafanyika.
Yeah.
Kwa hiyo hatuna ushahidi wa match fixing, lakini ukweli ni kwamba shindano linakosa integrity. Unajua mkiwa mnashindana unataka ushinde credibly.
Yeah.
Sawa, ushinde credibly, hata mtu akusifia kwamba yes, huyu ameshinda credibly. Sasa kama ushindi watu wanautengenezea doubts kwamba kuna vitu vimetokea, hata wewe ambaye umeshinda kile kitu hakikufurahishi. Mimi nina uhakika kuna mashabiki wengi tu wa Yanga hawafurahishwi na uwepo wa hizo kanuni.
Sasa mbona wenye mamlaka wanayafumbia macho haya mambo?
Kuna wakati anawazidi na wao.
No, sasa pia kuna vitu viwili. Mamlaka ili zichukue hatua zinapaswa kutumia taratibu.
Sana wakati tunapata mapumziko, Jemedari, huku unaendelea kuzungumza na swali langu lilijikita kwenye eneo hili kwamba pengine mamlaka inaona hivi vitu na katika hali ya kawaida inawezekana havina athari.
Athari inakuwepo, lakini unachukua hatua kupitia nini?
Okay.
Yaani unajielekezaje ili kupata kuchukua hatua? Nakumbuka haikuwa hapa, lakini ilikuwa kwenye redio somewhere, wakati wa EF kuwa inauzwa, sio inafanyaje, inabadilishwa, inakuwa hivi. Tulizungumza na wakati ule CEO wa bodi ya ligi, na yeye alichokisema ni kwamba tuachane na hearsay, haya ni mambo ya kusikia tu. Sawa.
Oh.
Kwa hiyo wao hawawezi kuchukua hatua yoyote kwa sababu ya watu wanasema au yanasikika. Lakini kile kilichokuwa kinasikika au kinasema ndio kilichokuja kutokea baadaye. Na watu kabadilisha timu na timu ikaitwa Black Stars na maisha yanaendelea. Si ndio? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Lakini tunaishi kwenye nchi kaka. Kila mtu anaangalia ugali wa watoto wake, kila mtu anaangalia maisha yake yeye binafsi kama binadamu.
Yeah.
Kila mtu kuna namna ambavyo anathaminisha maisha yake. Wewe unaweza ukasema jambo ambalo ukaliona la kawaida, mtu mwingine anashindwa kulichukulia hatua kwa sababu anaona kama ana riski maisha yake, sio?
Yeah.
Akaamua kuacha. Lakini nafikiri tungekuwa ni wazalendo kiasi cha kutosha na tuogope baadaye maisha yetu yasije yakazungumzwa vibaya, kwa sababu nafikiri Mzee Mwinyi alisema maisha ni kitabu.
Yeah.
Kwa hiyo basi kiandike hicho kitabu vizuri ili watakao kuja kukisoma hapo baadaye, yani kionekane ni kitabu chema. Unajua hivi vitu hivi tunavyovifanya leo sisi hatutovifanya maisha yetu, yani mpaka dunia inafika mwisho.
Yeah, ni kweli.
Inawezekana tukafanya maisha yetu yote, kwa sababu unaweza ukafia huko hapo unafanya hivi vitu, lakini baada ya hapo dunia itaendelea, watu watakaa wataangalia hiki ni nini hao watu walikuwa wanafanya. Kama leo sisi tunavyoangalia huko kina Chifu sijui wa Mwangungo sijui wa Msovelo sijui, tulikuwa tunaona ni watu ambao walikuwa hawawezi kufikiri, sio? Kwa watu watakuja kutuona sisi baadaye pia kwamba yani hawa watu waliokuwa wanaishi zama hizi walikuwa wanashindwa kufikiri kiasi hiki hapa, wanashindwa kutofautisha kati ya hiki na hiki, mbona hivi vitu vinafanana sana, au hiki kitu ni kimoja, sio?
Yeah.
Ili kujitengenezea sisi baadaye tusionekane watu kama tulikuwa watu wajinga ambao watu hawezi kufikiri kabisa. Lakini kanuni zinasemaje? Maanake kanuni zinapaswa kutengenezwa, zinatengenezwa kutokana na udhaifu. Kanuni ni kama sheria pia. Kuna maeneo ambayo kuna udhaifu na wanapaswa kutengeneza kwamba kumbe ikiwa hivi watu wanatumia udhaifu huu, basi mtengeneze kitu ambacho kitawaongoza ili kuepukana na huo udhaifu, ili baadaye mtu akikiuka umwambie, hata kama ni kiongozi, kwamba umekiuka kanuni, umekiuka utaratibu.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Lakini leo hivi ilivyo, hauwezi kumwambia, hata kuambia tu mimi sihusiki. Wewe unajibu nini?
Huna cha kumshika.
Si ndio? Huna cha kujibu.
Ndio.
Lakini deep down your heart au jamii inaelewa kinachoendelea. Kwa Hiyo ni aibu saa zingine, sio?
Yeah.
Ni aibu kuona kitu kinatokea. Lakini unajua mimi nikwambie, nikupe mfano. Mtu hapa anaweza akakuuliza nafasi ya labda wanaotajwa kumiliki Singida na vile vile mahusiano na Young Africa, sio? Atakwambia huko anaonekana kwenye maandishi, huku mtu huyu haonekani sehemu yoyote. Lakini inaondoa ukweli.
Haiondoe ukweli.
Hayo maneno unayoyasema, lakini tu ni kwa sababu hayajaandikwa, si ndio? Yanafanya hili jambo lisiwe kweli. Umeelewa? Leo mimi nikwambie, kwa uwekezaji mkubwa uliowekwa Singida Black Stars, kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao Singida Black Stars, imagine kama kusingekuwa na hayo maneno na huo ukaribu, mechi ya leo ingekuwa na mvuto kiasi gani?
Wana bonge bonge la timu.
Mvuto, mtu aseme akatae, lakini mechi inapunguza mvuto kwa sababu inaonekana ni watu wanaohusiana kwenye mambo mengi.
Yeah.
Si ndio? Hakuna anayesema kwamba watakwenda kupanga matokeo, hakuna anayesema kwamba watakwenda kuachiana, lakini ukiona hayo mahusiano, wewe mwenyewe yanakunyima tu amani kwamba bana, sijui bwana kitakachotokea ni nini. Lakini kuna vitu vinakufanya au vinafanya mechi ipunguze mvuto. Mtu anaweza akakaa tu hapo akaropoka maneno yake, oh, sio akasema sisi wanaokasirika wakasirika, lakini ukweli hata yeye akikaa peke yake au akiondoka hapo alipo, awe anaishi sehemu nyingine, ataona hicho kitu sio sawa sawa, na atauona tunavyoona watu wengine kwamba hiyo mechi inapoteza walau hicho kitu kwa kiasi kidogo kwa sababu ya hayo mahusiano. So mtu yeye anaitaka haitaki, atoe mfano wa kanuni si wa nini, lakini ukweli hautoondoka. Tunapaswa kufanya kwa ajili ya manufaa ya mpira na watu watakaokuja baadaye.
Asante.
Yes, nilikuwa pia naangalia hata makampuni haya ya kubashiri. Nikawa najaribu kurelate na mechi zilizopita. Yanga mechi yake na JKT, wakati wanakwenda kucheza na JKT ambao pia iko chini ya Singida kwenye msimamo, Yanga walikuwa wamepewa odds ya 1.40. JKT alikuwa kama na 4 hivi.
Yanga na nani?
Yanga na JKT mechi ya ugenini pale Isamuhyo.
Okay.
Yanga alikuwa na 1.40. Mpaka sasa hivi asubuhi hii kwenye haya makampuni Yanga naona ana 1.20, wakati Singida wana 10.
Aisee, mimi nawafuata Singida leo.
10 unapata Singida.
Unataka kuliwa.
Hiyo hela nipe mimi. Alafu tukikutana jioni kwenye Joga Bonito mimi nitakurudishia mara mbili yako.
Sasa mimi najiuliza kwamba kwa ule ubora na nafasi ya Singida na aina ya wachezaji walio nani, kupewa 10 manake ni kama wewe ni
Underdog.
Kwanza nikutajie Juma, Juma nikutajie
wa mwisho kabisa, yani,
Meme
Singida, sorry Hans. Hold on, utazungumza unachotaka kuzungumza. Singida on paper ndio timu yenye safu bora ya ushambuliaji hapa Tanzania. Sawa. Elvis Rupia.
Unamaanisha nini? Kwa maana ya namba au quality ya mchezaji mmoja mmoja?
Ndio maana nikasema neno on paper kwa sababu kuna ambao hata hawajacheza nadhani.
Au majina.
Mtu kama Victoria Nadeba
Anacheza sio mechi moja na ametokea nje.
Mechi moja tena ameingia.
umeelewa? Mimi nazungumzia on paper. Sawa. Elvis Rupia quality yake inajulikana.
Yeah.
Sawa. Maruf Shakei quality yake inajulikana. Jonathan Sowah quality yake inajulikana.
Yeah.
Anthony Trabi quality yake inajulikana.
Beki huyo lakini. Yeye amesema safu ya ushambuliaji.
Huyo beki. Huyo beki.
Sawa.
Wote wakina Kayeke, si wakina Arthur Bada, wote wanaocheza eneo la mbele.
Huyo Victorian Adebayo. Yaani ni timu gani inaweza kukusanyia idadi ya washambuliaji wenye class? Maanake tunasema form is temporary, class is permanent.
Poku sijui Poku, kuna mtu somebody Poku sijui.
Sawa. Serge Poku wamemtoa Al Hilal.
Serge Pop.
Ni timu gani hata Simba na Yanga zenyewe hazijakusanya maforward ya namna hiyo?
Kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja Yanga ni wazuri kuliko Singida.
Kwa mchezaji
Lakini wana wachezaji ambao
Mchezaji mmoja mmoja ndio.
Mimi focus yangu nimeiweka kwenye eneo la ushambuliaji tu.
Ndio. Ndio, ushambuliaji.
Sijataka kwenda kwingine huko. Kwa sababu kama tukienda kwenye eneo lingine, of course as a squad, as a whole squad, kikosi kilivyojengwa, Singida hawana squad bora kuliko Yanga wala Simba wala Azam.
Ushambuliaji.
Lakini wachezaji wao karibu wote ni wa class na quality ile ile na wachezaji walioko kwenye hizi timu kubwa.
Kamanda, Singida Black Stars wana kikosi bora man.
Sana.
Hiyo safu ya ushambuliaji wao klasi yao ni kubwa.
Sana. Wana kikosi bora kamanda.
Ha?
Wana kikosi bora.
Ni kubwa.
Singida Black Stars wana kikosi bora.
Ha.
Wana kikosi chenye majina.
Sio bora.
Sasa hayo majina si mpaka yanakuwa majina kwa sababu ya ubora,
Sio bora. Sio bora.
Hivi Trabi haingii kwenye safu ya ulinzi ya Simba ama Yanga?
Unajua issue ni nini?
au mtu anapataje jina?
Unajua Po, unajua issue ni moja.
Poku haingii Simba.
Hapa kuna vitu maybe hatujaviweka sawa, tuelewane.
Chakei haingii Simba. Soa haingii Yanga ama Simba.
Po, ngoja nikujibu swali.
Soa nyumbani kwake ni Yanga, yeye kasema, sio wewe.
Unasikia?
Yeye mwenyewe kasema.
Unasikia Po Mkai? Unasikia Po Mkai?
Wewe ulikuwa wapi?
Issue ni moja.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Kuna vitu tofauti.
Shemeji anaendeleaje?
Namshukuru Mungu kiasi anaendelea vizuri. Hatari kweli kweli.
Unasikia? Kuna baadhi ya vitu inabidi tuelewane.
Ndio.
Unaweza ukawa na wachezaji wenye majina makubwa lakini hauna timu. Ndio maana mwanzoni mimi wakati naanza kufanya analysis nilitaja neno kwamba Singida wana wachezaji wenye majina makubwa lakini haichezi kama timu. Ndio maana kuna mabadiliko mengi sana kwenye kikosi chao. Mwalimu amekosa first 11. Mfano, una PSG ambayo ina Messi na Neymar ina Mbappe, lakini Thomas Tuchel alistruggle. Akaja kuichukua Chelsea ambayo ina majina ya kawaida akaitengeneza kuwa timu.
Lakini haikupoteza ubora wa wale wachezaji
Ungenisikiliza Juma kwanza. Akaja akakutana na Chelsea ambayo ina majina ya kawaida akaitengeneza kuwa timu, ikacheza kama timu, ikampa Champions League. Kuna kutaja majina ya wachezaji afu kuna kutaja timu.
Hansi, umezungumza vizuri sana kwa sababu hao wachezaji wote ambao wapo Singida Black Stars wamehitajika Yanga na Simba, baadhi
Sijui kama mnanielewa vizuri.
kabisa.
yao Arthur Bada, Poku, Victor Adebayo,
Soa mwenyewe.
Damaro
Soa, Rupia,
Tena nikwambie kitu kimoja.
mwenyewe.
Nikwambie kitu kimoja.
Damaro alikuwa target ya kwanza ya Simba.
Huyo aliyozungumza juzi hapa akasema yeye kwake ni Yanga, aitwaje?
Soa.
Soa,
Yeye yule pamoja na yule upiga pass, sisi tunacheza na JKT. Ndio Bada, sio namba 60.
Arthur Bada, yes, Arthur Bada huyo.
Wale kwa taarifa nilizokuwa nazo, hata ujio wao wa kuja hapa Tanzania walikuja kwa tiketi zilizotumwa na Simba.
Yeah. Arthur Bada ndio Simba wakaenda kumchukua huyu Jean Charles Ahoua.
Sawa? No, sio wakaenda. Walikuta Simba tayari wameshachukua Jean Charles Ahoua, hawana nafasi ya kumuondoa Ayubu.
Yeah.
Sawa, wakawa wanazungumza na Ayubu na mchezaji mwingine. Sawa, ikashindikana kwa sababu ya tena sio mchezaji mwingine na Ngoma. Unajua Ngoma alikuwa ni on and off, walikuwa wanataka kumwacha. Sawa, wakati wanazungumza wakajikuta kwenye maeneo kwamba wanapaswa kulipa hela nyingi mno ili kuvunja mikataba yao.
Nakumbuka.
Sawa. Wakawa wanatamani wale wachezaji wawasajili wawapeleke kwenye klabu nyingine kwa mkopo. Unaelewa vizuri? Wale watu wa klabu ile wakasema sisi hatutaki, bora wangekuja kwetu moja kwa moja. Sawa. Ndio wao wakaanzisha mahusiano mengine sasa. Wakaenda huko walikokwenda sasa. Unaelewa? Lakini mimi nataka kukuongezea hapo kwamba waliletwa huku, walikuja special kwa ajili ya mnyama
Da.
Na kitu kingine po kwa kukuongezea
au watu.
Yes.
kwenye kauli ya
Umeelewa?
Naelewa. Hiyo naifahamu.
Walikuja wakiwa wame make names. Na hauwezi kutengeneza jina tu ukawa hauna uwezo.
Yeah.
Jina linakuja baada ya wewe kuonyesha uwezo wako.
uwezo.
Hata huyu Trabi huyo.
So haya
Hansi, unakumbuka?
majina mimi kwanza nikubaliane na kitu kimoja
Alikuwa anaenda Simba.
Yeah.
ambacho ni cha kitaalamu kabisa. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri na usiwe na timu.
Yes.
Yeah, ni kweli.
Timu ni kitu tofauti kuwa nacho na wala hakitokani sana na kuwa na wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri, more technical players you have, lakini hauna timu. Sawa? Kwa sababu mfano ambao watu wengi wanaweza wakauelewa wa haraka ni wakati Leicester City wanachukua kikombe cha EPL. Man City walikuwa na wachezaji wazuri kuliko timu nyingine yoyote.
Na ukizungumzia muktadha wa Leicester, Arsenal, Manchester, Spurs zote on paper zilikuwa na vikosi bora kuliko
Nadhani hapo kauli yangu sasa inaeleweka.
Lakini wale walikuwa na timu kwa sababu walikuwa na muunganiko ambao ulikuwa bora kuliko any football club inayocheza EPL kwa wakati ule.
chemistry.
Lakini hiyo ndio kwamba City walikuwa na wachezaji bora. Sawa? Walishindwa kujitengeneza kama timu. It takes time wakati mwingine.
Haiondoi kwamba Singida wana wachezaji bora.
Ni kweli.
Wana wachezaji bora. They have more technical players.
Na ndio maana kwa mfano huo huo, wakati City alipojenga timu yake akabeba EPL mara 4 mfululizo.
Na nikwambie ndio maana hawa wa Singida hawa, unajua inawachukua wachezaji bora, wachezaji wakubwa wana tabia ya kujipambanua kwenye mechi kubwa. Sawa, kwa sababu ndio aina ya mechi they feel kwamba sasa tunataka tuonyeshe. Singida huku kukua hakuna timu zai kuanza leo, lakini walijipambanua against Young Africa. Unaikumbuka ile mechi iliyochezwa Zanzibar?
Zanzibar.
Kiliubana. Kiliubana kweli kweli. Unakaa sehemu unasema yes. Sawa. So that spirit, na ukiondoa hivyo vitu vingine, kama mwalimu nafikiri wangeendelea kuwepo wale walimu. As we speak now, wangekuwa tayari wametengeneza timu nzuri.
Uchebe.
Na kitu nataka niongeze hapo kwa Hans.
Of course
Okay.
Yaani kuna muda tunaweza tukasema hawana timu bora ni kwa sababu ya hivi ambavyo wanavipitia. Tunazungumza kuna takriban makocha watatu. Kocha ambaye yuko Young Africans sasa hivi alikuwa pale, hajacheza hata mechi moja ya kiushindani, hayupo kwenye timu. Timu amewahi kuiongoza technical director wao, amewahi kukaa kwenye bench.
Ramadhani.
Yes, yani unaona kuna mabadiliko ya vitu vingi, na ndio maana hata Hansi alizungumza timu ina first 11 mpaka leo chini ya nani. Kila mtu alikuja na mpango mkakati wake na anachokihitaji kitokee kwenye kiwanja. Kwa hiyo kuna muda mimi siwezi nikawahukumu Black Stars kwenye picha hiyo kwamba wanaikosa timu, ni kwa sababu ya hivyo wanavyovipitia.
Ila hiki ni kitu ambacho ayo wewe umepita pita sana na hawa viongozi baadhi ya Singida Black Stars umekaa nao. Naona kwenye management yao hakuna utulivu, hakujakaa sawa sawa.